Tuombe. Ee Mungu, wewe ndiwe ngao yao wote wanaokukimbilia. Basi wewe hapana kilicho thabiti wala kitakatifu, utuzidishie rehema, ili kwa mamlaka na maongozi yako tupate kuzitumia mali za muda huu kwa namna inayotuwezesha kuwapata na zinazodumu milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo Mwanao, anayeishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Ndio hivi, kuna wanawake wanakataa kufunga ndoa baada ya kuamua tabia za nani? Za wanaume zao. Wewe unakubaliwa wapi? Yaani mpaka mwanamke anakukubali, anakubali afunge ndoa na wewe. Kristo. Ndoa oye! Ndoa oye! Sasa Biblia imesha nini ya? Ndoa kama Biblia imesha ndoa.
Sasa huko kwenye maisha ya ndoa. Mama, sasa huko kwenye maisha ya ndoa sasa. Kazi kwako. Kufunga ndoa sio kazi, bali kuishi maisha ya ndoa. Kujiheshimu, kujitambua, kujifahamu, kutambua nafasi yako kwenye familia, kwenye ndoa yako, kwenye ibada ni kazi kubwa sana. Sio wote waliobarikiwa kujitambua. Utambue sasa hivi siko single. Sasa niko eh? Tuko double sasa hivi. Lolote unalolitenda unalolifanya ukumbuke kuna usiishi kama hauko katika ndoa. Usiishi kama uko mguu, usiishi kama peke yako. Leo ujitambue kuna mtu, kuna mwenzako. Mambo ya uzee acha. Tumsifu Yesu Kristo. Uko double mama wa familia sasa. Unategemea sio familia na ndoa. Na mmekuwa kama wapi? Kanisani. Mmeweka nadhiri wapi? Kanisani. Lazima kuheshimu nadhiri hizo kwa hapo. Labda moja. Wamama pia tuwe watu wa kiasi. Watu wa kiasi. Watu wa kiasi. Usizidishe kila kiasi. Nenda upaswe kushika. Sasa ondoka nyumbani. Haenda. Maana yake bila anaondoka. Usiondoke. Usiondoke ndani yako. Kristo letu sio mchokozi. Eti wanawake, eti wanawake, Unaweza kumtii mwanaume, kumtii mwanaume, yaani kumsikiliza, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, sauti ya unyenyekevu, sauti ya upole, sauti sio. Mwanamke unasifika kwa nini? Kwa sauti. Kama uso wako ulipokuwa mnyenyekevu, sauti yako ilikuwa nzuri, na sura yako hivyo hivyo na maisha yako. Wanaume wanapenda utulivu, utulivu. Sio kupiga kelele kila siku. Unasema kalala. Unajifanya kalala. Unataka usingizi. Unatoka kazini kazi, choka, ubaki tulizo wewe. Kristo. Nani kama mwanaume? Nani kama mwanaume? Kristo. Basi leo kabla kupendeza hivi, anavyoongea vile, napaswa kupendeza hivi hivi maisha yetu yote. Ndoa yenu isichoke wala expire. Ndoa yenu inapaswa iwe mpya siku zote, iwe mpya. Fanya ndoa yako mpya ni nani? Ni wewe, ni wewe. Wewe mama, unaweza kuwa ndoa yako iwe imechoka miaka 2 imechoka. Usikubali ndoa yako ichoke. Ndoa yako ikichoka ndio umeshinda maisha. Kristo, tambua wajibu wako, tambua wajibu, tambua kazi zako, kuwa na upendo, kuwa na utulivu, msikilize. Usishindane, usishindane.